Tuliandaa hii program kwa ajili ya kuweza kumuinua mwanamke kiuchumi katika kanda yetu, na leo tunaizindua hii program inayoitwa Inuka Mwanamke. Tunataka kumuinua mwanamke kutoka hapo alipo chini ili aweze kuinuka kiuchumi na kuweza kujiendeleza yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo leo tumeizindua hii program mkoa wa Mara, lakini itaenda pia kwenye mikoa mingine ya Shinyanga na Simiyu. Na haya ni mafunzo ambayo yamelenga wanawake viongozi wa baraza la wanawake kwa pamoja na madiwani wa viti maalum, lakini pamoja na wabunge wanawake wa viti maalum na wale wa majimbo, hata madiwani wa kata pia. Kwa hiyo kauli mbiu ya mafunzo yetu ni pokea nyavu tuvue, siasa ni uchumi. Inamaanisha nini? Tunaenda kumjengea uwezo mwanamke kwa kumpa ujuzi na aweze kwenda kuutumia huo ujuzi kule alikotoka katika mazingira yake kwa kutumia rasilimali zinazomzunguka na aweze kufanya biashara ambayo itaweza kumuinua kiuchumi. Tunaamini ili mwanamke aweze kufanya siasa lazima awe ameimarika kiuchumi. Hawezi kuwafikia wanawake wengine kama hana uwezo wa kuwafikia, kwa maana atahitaji usafiri, atahitaji huko anakoenda ale, atahitaji huko anakoenda alale. Kwa hiyo ili aweze kufanya siasa, aweze kutoa elimu ya kijamii na mambo mengine ya kuwafikia wanawake wengi, basi lazima kwanza aweze kuwa na uchumi wa kwake unaomtosheleza, kwa maana ya yeye pamoja na familia yake, then ndo anaweza kuwasaidia wanawake wengine. Kwa hiyo hii program ya Mwanamke Inuka, Inuka Mwanamke, tunaenda kuwapa wanawake mafunzo na kuwajengea uwezo waweze kwenda kuanzisha biashara zao ndogo ndogo, lakini wale ambao tayari wana biashara waweze kwenda kuziendeleza na kuzitatua changamoto ambazo wanazo kwenye biashara zao.
If you educate a girl, you are educating a nation. Kwa maana ukimwelimisha mwanamke au msichana, umeielimisha taifa zima. Kwa kupitia haya maneno ambayo sijasema mimi, yapo. Nina imani leo wale wamama wote ambao tumepata fursa ya kuhudhuria haya mafunzo, tutaenda kulielimisha taifa kupitia kanda ya Serengeti, kupitia Mara, ili tukainue wale wa Tanzania wanawake ambao wako kule chini, ambao hawajui mafunzo haya ya ujasiriamali. Mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mara, napata faraja kubwa sana kuona umati huu utapeleka hilo neno ngazi ya chini kabisa. Na ndio maana nasema namshukuru sana Catherine, naishukuru sana kanda kwa wazo hili, lakini pia Catherine na TGNP kuweza kuhakikisha kwamba hii inasonga mbele. Ni ukweli kabisa kwamba wanawake tuko zaidi ya asilimia 51. Uchumi umezorota, lakini huyu mwanamke angeweza kupata mafunzo, lakini akapata na mtaji. Maana ukipata mafunzo utajua jinsi gani unaweza kupata mtaji. Kwa hiyo akipata mafunzo akapata mtaji stahiki, ina maana ataenda kuchangia pato kubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu, kwenye mkoa wetu wa Mara, kwenye kanda ya Serengeti. Na ukiwa unazunguka maeneo mengi utakuta wakina mama tunajishughulisha na biashara zile ndogo ndogo, anauza mchicha, anauza machungwa, akienda sana anauza mchele, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukipata elimu hii ya ujasiriamali, tukaona jinsi gani tunaweza tukafanya shughuli za kujikwamua kiuchumi zikawa za ufanisi zaidi, na imani kabisa kutaenda kutoa mambo chanya kwenye pia kuelimisha watoto wetu. Unajua mama ni nguzo ya familia, na tukizingatia hivi karibuni kuna juhudi kubwa sana zimeenda kuzorotesha katika kumuinua mwanamke. Mmesikia kabisa kwamba kitokea watoto wetu wanapata ujauzito wakiwa mashuleni ndio ndoto imekufa. Na tujue kwamba watoto wao wanapata ujauzito wakiwa mashuleni, ingine inapelekea ni changamoto za maisha ambayo wako nayo kwenye familia. Kwa leo ukienda kumuinua mwanamama huyu, ina maana ataenda kuokoa maisha ya yule binti na ataenda kutimiza ndoto ya yule binti. Atasoma mpaka atafika chuo kikuu, atakuja kuwa kama kina Catherine, kuwa kama kina Nyia hapa, na kufanya hivyo na maana tunaendelea kumkomboa.
Ndugu zangu kina mama wa mkoa wa Mara, mila, desturi na tamaduni zetu zimekuwa kikwazo sana katika kujiendeleza kiuchumi kwa mwanamke.
Makabila yetu ya kanda ya Ziwa yanamlimit mwanamke katika kupata uchumi binafsi. Sasa ni wakati wetu sasa hivi kuendelea kuwahubiria, kuwapa elimu na kuwainua ili mwanamke usiwe tegemezi kwa mwanaume tu. Kwa hiyo Chadema kanda ya Serengeti na Chadema Tanzania lazima tuhakikishe maeneo mbalimbali tunayawekea usawa. Tunaweka usawa kwa jinsia ya kike, tunaweka usawa kwa jinsia ya wanaume, lakini tunaweka usawa kwa jinsia ya
Napenda kutoa mafunzo ya uthubutu kwa mwanamke kwa sababu ukikaa ukiangalia mwanamke ndio kioo cha jamii, mwanamke ndio kioo cha familia. Na kwa mfano tuna salamu yetu kama BAWACHA, ukiambiwa kwamba wanawake ni chimbuko la maendeleo. Sasa chimbuko la maendeleo, maendeleo yanaanzia kwa mwanamke. Mwanamke huyo huyo, kwa mfano mwanamume anaweza kaamka asubuhi akakuachia shilingi 1000, lakini mama wewe hiyo 1000 utaibudget, utahakikisha inatoa mlo wa mchana na inatoa mlo wa usiku.
Naitwa Modesta Juma Masese, natokea halmashauri ya wilaya ya Serengeti, ni diwani viti maalum. Nimefurahi sana kupata haya mafunzo ya ujasiriamali ambayo yanaweza kutujenga sisi hasa wakina mama, na ukizingatia jamii yetu kubwa, tuna wakina mama wengi ambao hawaelewi ni jinsi gani wanaweza wakafanya shughuli zao za kujikwamua kwenye
Jina langu naitwa Mary Nyagabona, ni mwenyekiti wa wanawake wa Chadema wilaya ya Tarime, lakini pia ni diwani wa viti maalum halmashauri ya Tarime vijijini. Kwanza kabisa haya mafunzo mimi binafsi yamenifungua. Nimeona kumbe kuna wakati mwingine tunakuwa na umaskini wa kujitakia, hasa katika kilimo cha mboga mboga na huu ufugaji wa samaki. Nimegundua kwamba kumbe unaweza kuwa na eneo dogo lakini bado ukapata mboga hata kwa mahitaji ya familia tu, sio lazima uwe na eneo kubwa.
Veronica Sando ni katibu wa baraza la wanawake wilaya ya Tarime. Changamoto kubwa ambazo wanawake walikuwa wanakumbana nazo ni pale mwanamke hatambui fursa alionayo, lakini kwa somo hili la leo tumetambua fursa, na mimi binafsi nimefurahi sana kupata elimu hii, na nimegundua kumbe wanawake wengi tunapata shida na umaskini tunaukaribisha wenyewe, lakini kutokana na elimu hii tulioipata leo, kwa kweli hata mimi masikio yangu yamefumbuka na macho pia yamefumbuka.
Mimi kwa jina naitwa Maria Masatu Msagasa au Maria Mikaeli. Nilishapata mafunzo mengi ya ujasiriamali, lakini mafunzo ya leo yamenifungua sana, hasa mafunzo ya kilimo cha mboga mboga. Mimi mwenyewe ni mkulima wa kilimo cha mboga mboga, lakini natumia nguvu kubwa, lakini ninavuna mavuno machache. Na nimejifunza kwa kilimo hiki cha mboga mboga kwa kutumia mifuko ya plastiki au mifuko ya viroba, naona inaleta tija zaidi na unatumia nguvu kidogo.
Elimu ya ujasiriamali ifundishwe kuanzia chekechea. Unajua hapa ndio maana tunakuwa na mbinu mbalimbali za kufundisha. Haingii akili kufundisha mtu ujasiriamali pale anapofukuzwa kazi. Haingii akili kufundisha ujasiriamali pale anapokosa kazi. Haingii akili kufundisha ujasiriamali mtu pale anapostaafu. Inatakiwa tufundishe ujasiriamali mtoto akiwa mdogo. Ndio maana kama unaona wakati mimi nafundisha pale kwa vitendo nilikuwa naonyesha hii bustani mtu akienda kuitengeneza nyumbani tayari kishatengeneza darasa nyumbani kwake. Mtoto akiamka kwenda shuleni atachukua dumu atamwagilizia. Tatizo la Tanzania ni zaidi ya unavyokisema wewe. Tatizo la Tanzania ni kwamba wale wanaotakiwa kutengeneza miongozo hii hawaoni umuhimu kwa sababu wanaishi kwenye dunia nyingine. Umeelewa? Tungekuwa tuna viongozi wanaoishi kwenye umaskini. Diwani anatibiwa kwenye hospitali diwani anatibiwa kwenye hospitali anayotibiwa mke wa mwendesha bodaboda. Lakini mbunge ana mwanae anasoma kwenye shule hizi za kata hizi ambazo hazina hata vyoo. Tungekuwa tunapata. Kwa hiyo sisi wenyewe wanajamii kuna haja ya kuona kwamba hii ni fursa. Umesikia bwana?